Babu, naitwa ticha mwenyewe Masawe kama Masawe, mwananchi kindakindaki, mwananchi damdamu. Hapo baadaye mnyama anakufa mapema sana kutokana na usajili uliofanyika mkubwa, kwa sababu matajiri wengine wanaweka hela benki, sisi tunaweka hela kwenye mzunguko. Tunajua mambo ya Waarabu, Shaurile kama kawa, mwalimu kama kawa, Simba hawana chao. Mwakani tena tukutane game inayokuja ligi ikianza.
Kwa majina naitwa Vincent au Viboi, niko Makoroboi hapa. Kuhusu game ya baadaye ya Simba na Yanga, kwa kweli hapo hatuja, kila mmoja hapo anatakiwa kwanza tuangalie usajili wake. Unajua Simba amejitahidi sana amesajili, na Yanga pia amejitahidi amesajili, ila kwa sisi mashabiki tunaiangalia kwa undani sasa kwamba game kama hii hapo, unajua game zetu hizi za kibongo mara nyingi huwa zinapelekea na upepo kwamba bado unaangalia kwamba bado game ya Simba au Yanga wachezaji waliosajili ni wapi wazuri, lakini ukija kuangalia kwa undani zaidi, yaani kiufupi tu kwamba ni matokeo. Ile usajili wa Simba ni bora zaidi na usajili wa Yanga na wenyewe ni bora, lakini Simba ninachokijua kwa kweli, lazima kwa wale watoto wale wadogo wadogo wale, lazima pale tupasue mtu kwa kweli. Umeona, nikiangalia jinsi Simba jinsi ilivyo na kocha wangu nikimwangalia, najua sasa au mnyama lazima leo auwe mtu. Unaona, kwa hiyo na yaani pale mimi ninavyoangalia sio chini ya goli mbili tu zinatosha kabisa, yaani lazima kabisa leo ni mbili tu tunaomba ni tutoe tu kwa tutoe kwa dugudugu letu tu la miaka mingapi yote ya watu Yanga, ndio tutoe kwanza kwa magoli mawili ili kusudi kiasi tukifungua ligi tukikutana na Yanga tumfanye mbaya kabisa, yani tumpasue pasue, yani ni hayo tu. Mimi kwa kweli mimi ni Simba damu mnyama kabisa hapa.
Kabisa, mechi ya leo ni ya ushindani na kila timu inahitaji ushindi. Kikubwa zaidi sio Simba, mimi naombea Mwenyezi Mungu awasaidie, awajalie ili waweze kupata ushindi dhidi ya mpinzani wao, lakini sio kinyonge.
Kikosi kipi?
Kikosi hicho hicho cha kina Mpanzu, Libasse Gueye, Aliseura na wengine.
Kipi? Mpanzu. Msimu ule Mpanzu alikuwepo au
Nina imani Simba yetu inapata ushindani, lakini lazima ishinde.
kwa kikosi kipi? Au pesa zipo benki?
Pesa iko benki.
Unamsubiri kumsajili nani?
Tumejipanga kwa ajili ya ushindani na tunachukua kombe.
Au sio? Pesa iko benki, sisi pesa mfukoni.
Pesa haiko benki. Pesa haiko benki.
Selemani Mwalimu ndani ya mjengo pale.
Tusibishane.
Takoma kulinga.
Tusubiri matokeo.
Wana Simba mna jipya.
Tusubiri matokeo ya mechi mpaka saa 4, mpaka saa 4 matokeo yatakuwa tayari.
Matokeo yapi? Nairobi na kushenyenta tu usiwaze. Haya poa. Haina shida. Kesho tuko pamoja hapa.
Niko pale
Wanayanga ni kuku. Kuku ana asili ya kukimbia asubuhi, ikifika jioni analiwa na wali. Oya, kuku sema kosi hapo.
na kupangia pale mbele kuna false nine Elie Mpanzu, au rudi nyuma.
Nani? Yuko nani? Elie Mpanzu.
Naanza na Kasari.
Anza tusikie.
Naanza na Kasari moja.
Ndio.
Kuna Ismail Toure.
Ndio.
Kuna Rushine pembeni.
Ndio.
Pembeni yake kuna Duchu.
Ndio.
Kule kushoto kuna Mrigo.
Ndio.
Kati kuna Chama.
Ndio.
Kuna Mpanzu.
Tusikie vizuri hapo.
Kulia kwangu huku mbele kuna Libasse Gueye.
Ndio.
Kushoto kule juu kuna Seteula.
Ndio. Ndio kikosi cha leo.
Kati kuna Jabari.
Ndio kikosi cha leo.
Ndio kikosi cha leo.
Wakati na kushenyenta walikuwa nani na nani mwingine?
Hiyo ni first level. Wote hao kuwepo, Libasa kuwepo, Aliseula kuwepo.
Hawakuwepo. Basi tukutane saa 4, tukutane saa 2 pale.
Haina shida.
Saa 2:30 tukutane pale.
Haina shida. Tuko pamoja.
Hapo nikuonyeshe. Hapo ndio sajili kwanza wakae pembeni nikuingizie kile kile cha mwanzo.
Tusikimbiane. Mtani, tusikimbiane.
Kikosi cha mwanzo.
Tusikimbiane mtani.
Hamna mtu pamoja.
Hauna kumweka.
Haina shida.